Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawaitu at-ta'allum wa at-ta'lim wal ifadatu wal istifada wan naf'a wal intifa'. Yaqulu al-haqq subhanahu jalla jalaluhu wa huwa asdaqul qailin wa qawluhu al-haqq mubin. Hiyo ni aya ya 37. Fakhtalafa al-ahzabu min bainihim fawailun lilladhina kafaru min mashhadi yawmin adhim. Nadhani tuko hapo eh? Surati Maryam aya ya 37 ndio ambayo tunaendelea nayo. Huku nyuma tumesoma habari na kisa cha Nabiullahi Isa bin Maryam. Mbele yake unaelezwa makundi yaliyo kuja kukhtalifiana katika habari ya Nabiullahi Isa kwamba yeye ni mtoto wa Mungu au ni Mungu kamili au ni mmoja katika zile thalithu thalatha. Ndio akasema Mwenyezi Mungu baada ya hapo, fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, yakakhtalifiana makundi kati yao katika habari ya Nabiullahi Isa, kila mmoja akatoka na habari yake. Mwenyezi Mungu anasema fawailu lilladhina kafaru, ole wao wale ambao wamekufuru, min mashhadi yaumin adhim, tokana na kuihudhuria siku iliyokuwa kubwa. Min mashhadi yaumin adhim, katika kuihudhuria siku kubwa, ay hudhuru yaumil qiyama. Asmi' bihim wa absir, sikuona kwao huko, sikusikia kwao huko na sikuona kwao huko. Asmi' bihim wa absir, sikusikia kwao huko na sikuona kwao huko. Hizo zote ni zinaitwa ni sighata taajubin, ni matamko ambayo yamekuja katika maana ya kustaajabu, bimaana ma asma'hum, kwa maana hiyo ni kusikia kwao kulioje, wa ma absarahum, na ni kuona kwao kulioje, sababu siku ile watashuhudia mambo watayaona. Yauma yatunana, siku ambayo watakayotujilia, fil akhirah, huko akhira. Lakini dhalimuna alyawma fi dhalalin mubin, lakini madhalim leo fi dhalalin mubin, wa katika upotevu ulio wazi. Leo manake fi dunia, katika huu ulimwengu ndio umeitwa leo. Akhira imeitwa kesho, lakini ulimwengu umeitwa leo. Habari zake zote, iwe ni siku, iwe ni miaka, iwe ni saa, imeambiwa leo ulimwengu, kwa sababu ni mahala ambapo patatoweka wakati wowote, ni muda wake wa kuishi ni mfupi. Kwa hiyo madhalimu ole wao, adhabu itawathibitikia wale madhalimu ambao leo wako katika upotofu uliokuwa wazi, hawataki kushika haki, wanataka kushika upotofu eh? Wa andhirhum, na ewe Muhammad wakhofishe, waonye, yauma alhasra, waonye kufara Makka, yani khawif ya Muhammadu kufara Makka, wakhofishe ewe Muhammad, kuwakhofisha makafiri wa Makka. Yauma alhasra, kuwakhofisha na siku ya masikitiko, siku ya majuto. Huwa yaumul qiyama yatahassaru fihi almusiu ala tarki alihsani fi dunya, ni siku ya kiyama ambayo atajuta, atasikitika mwenye kufanya mabaya juu ya kuacha kutenda wema katika ulimwengu. Atasikitika kwamba siku ile Kwa nini hakuifanyia kazi? Faman tafuthu sa'atun fi umrihi takun alayhi hasratun fi qabrihi, ambaye itamfutu yeye saa moja tu katika umri wake, kitambo kimoja tu hakukifanyia kazi yenye manufaa, yenye maslaha ya akhira yake au dunia yake, yenye nia ya ibada, huyu atasikitika, atajuta kaburini kwake, kuona kwa nini muda huu nimeupoteza bure, nilikuwa nina nafasi nzuri, nafasi ile nimeiacha bure, imepita tu hivi hivi, sijafanya chochote. Ni thamani sana wakati. Wakati ni kitu chenye thamani sana, inahitajika lazima mtu uzingatie, usikubali wakati wako ukapita bure, kwa sababu iko siku utahitaji kila sekunde moja uonekane umefanya jambo jema, ima umewanasihi wenzako, au umefanya ibada, au umemtajia Mungu, au umesuluhisha magomvi baina ya watu, au umefanya kazi ambayo imeitia faida kwa ajili ya wewe mwenyewe na wanao na familia na taifa kwa ujumla. Yaani lazima uwe wakati unapita hali ya kuwa umefanyia kazi. Na kama itakuwa ni kwa ajili ya kupumzika, ni katika mapumziko yale ambayo yanakubalika katika sheria. Umechoka, mfanya ibada, mfika wakati wa kulala. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuna ile kailula ile, kulala mchana ni sunna. Hata ukienda ukilala wapumzisha mwili na nini, lakini bado unapata thawabu za sunna. Kwa hiyo wakati usitumike ovyo ovyo, kwa sababu kutumia wakati ndio anasema hapa kama tulivyosoma, watu watakuwa wameutumia wakati vibaya. Kwa hiyo hiyo imeitwa yaumal hasra, siku ya masikitiko, siku ya majuto, kuzijutia zile nyakati ambazo wewe umeziacha zimepita bila kuzifanyia kazi. Wakati gani? Idh qudiya al-amru, pindi litakapohukumiwa jambo, lahum fihi bil adhabu, kwao kwa adhabu ndani yake. Wa hum fi ghaflatin, na hali ya kuwa wao katika ulimwengu wako katika kughafilika, anhu, na jambo hilo. Itakusudiwa, panakusudiwa kwamba kutahukumiwa, kutakatwa mashauri, litakatwa shauri, itatolewa hukumu ya wao kuadhibiwa, hali ya kuwa wao katika ulimwengu wako katika kughafilika, walikuwa wameghafilika tu moja kwa moja, hawaoni kwamba kuna jambo lolote ambalo lingeweza kuwasaidia, hawakufanya jambo lolote la kuweza kuwapa thawabu, kuwapa malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu hao patakapohukumiwa kuadhibiwa watakuwa katika hasara kubwa. Umeeleweka eh? Idh qudiya al-amru, litakapohukumiwa jambo yao, litakapopitishwa jambo, kama wasema warada, imekuja idha staqarra ahlul jannati fil janna, watakapotulizana watu wa peponi huko peponi, wa ahlun nari fin nar, na watu wa motoni watakapotulizana huko motoni, yu'ta bil mauti fi surati kabshin, kitaletwa kifo, mauti yataletwa katika sura ya kondoo. Watu wa peponi wako peponi, shahukumiwa kutokana na wema wao na kwamba wamemridhia Mungu na Mungu amewaridhia, Mungu amekwenda kuwatia peponi. Na mijitu ya motoni ambayo kwamba wako katika kuelezwa huko nyuma, Mungu anamwambia mtume wake wahofishe hawa watu makafiri wa Maka, na hiyo siku ambayo itakuwa ni siku ya masikitiko, patakapohukumiwa jambo la adhabu juu yao na wao wakawa wametiwa katika moto, basi itakapokuwa watu wa motoni wako motoni, yu'ta bil mauti, kitaletwa kifo, kile kifo ambacho kilikuwa kinavishwa kwenye mwili wa kiumbe kisha mtu akafa. Yale mauti yataletwa, lakini yataletwa bisurati kabshin, yakiwa katika shepu, katika sura ya kondoo. Yanataona ili kama kondoo hivi, lakini utaambiwa yale ndio mauti yaliyokuwa yana mivaa, alafu unajikuta umekufa, ndio yale.
Fayudhbahu baina aljannati wan nar, kisha yatachinjwa kati ya moto na pepo. Sehemu iliyo kati ya moto na pepo, katikati hapa, pepo iko juu, moto uko chini, katikati hapa yale mauti yatachinjwa, kwa sababu ule kondoo si watachinjwa. Kwa hiyo atachinjwa yule kondoo, akichinjwa ndio kifo kimechinjwa. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo fayudhbahu, atachinjwa yule kondoo wapi? Baina aljannati wan nar, kati ya pepo na moto. Wayunada, na patalinganwa pasemwe, ya ahla aljanna khuludun bila maut, enyi watu wa peponi nyi kaeni milele humo peponi pasi na kifo. Wa ya ahla nar, na nyi watu wa motoni nyi khuludun bila maut, kaeni milele katika moto pasi na kifo. Yani maisha yenu yamo ndani ya moto lakini hamfi. Kullama nadjat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Kila zinapoiva zile ngozi zao kwa kuchomwa na ule moto, Mungu asema tunawabadilishia, tunawaletea ngozi nyingine mpya kwa kusudi kabisa. Mwenyezi Mungu anazungumza tabkita lahum, anasema badalnahum juludan ghairaha, tunawabadilishia ngozi nyingine mpya zisizokuwa zile, ili iwe nini? Liyadhuqul adhab, ili wapate kuionja adhabu. Ndio maana naambiwa ya ahlan nar, na nyinyi watu wa motoni nyi, khuludun bila maut, kaeni humo milele pasi na kifo. Hali ikiwa ni hivyo itakuwaje? Fa inda dhalika yazdadu ahlun nari hasratan ala hasratihim, basi wakati huo wataongezeka watu wa motoni kujuta zaidi juu ya kujuta kwao. Pamoja na kujuta kwao kule kwanza, watajuta zaidi sasa. Wa ahlul janna farahan ala farahihim, na wataongezeka watu wa peponi furaha zaidi juu ya furaha yao walionayo toka mwanzo. Wataongezeka furaha sasa, maana yake wako peponi ilikuwa ni furaha, kisha baada ya kuchinjwa yule kondoo ambaye ndio mauti, ndio kifo chenyewe, kisha pakalinganwa wakaambiwa khuludun, kaeni milele ndani ya pepo. Inazidi na kuongezeka furaha yao juu ya ile furaha ile ukishaipata mwanzo ya kuingia peponi. Kama ambavyo watakavyoambiwa watu wa motoni, kaeni milele, yanaongezeka masikitiko zaidi juu yao juu ya yale masikitiko ya mwanzo ya kuingizwa motoni, yale ya kwanza. Kisha masikitiko makubwa ni kule kuambiwa kaeni milele ndani ya moto, itakuwa masikitiko makubwa na majuto makubwa juu yao. Naomba Mwenyezi Mungu atuingize katika nyumba yake tukufu ya pepo na atuepushe na moto wa Jahannam. Hiyo ni hadithi ya Mtume muttafaqun alayh, ambayo ipokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Kila hadithi tukisema muttafaqun alayh katika sayansi ya mambo ya hadithi, maana yake ni ile hadithi iliyopokewa na wapokezi wawili. Kwanza al-Imam al-Bukhari ambaye kitabu chake ndio ahsahu kutubil hadith, baada ya Qur'ani ni Sahihi al-Bukhari, baada ya Sahih al-Bukhari ni Sahih Muslim. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo watu hao wahum fi ghaflatin, na hali ya kuwa wao katika ulimwengu wako katika kughafilika. Wahum la yu'minun, nao hawaamini wala hawaiamini hiyo siku. Manake wahum la yu'minuna bih, nao hawaiamini hiyo siku kama ipo. Wengi katika watu wanatembea wanaishi katika ulimwengu, lakini hawaamini kama kiama kipo, akhera ipo. Wanaona watu wakifa wanajifia tu basi, shaoza huko hakuna chochote. Wanashangaa basi sisi tutafufuliwa, idha kunna idhaman nakhira. Hawakubali takapokuwa mifupa iliyochakaa inawezekana sasa kufufuliwa. Mbona jambo ambalo ukilitia akilini haliingii, ni jambo ambalo ukilitia akilini haliingii. Yawaje mtu amesawajika, kaharibika, kachakaa, Katika kaburi. Saa nyingine unaweza kumtafuta kaburini usimpate, amekwisha kabisa kusagika sagika. Alafu iambiwe kwamba mtu huyo anaweza akarudi tena akafika katika mambo ya kuhukumiwa na nini, hilo jambo haliingia akilini. Ndio hawa Mwenyezi Mungu anawaeleza hapa watu wa sampuli hiyo wako katika kughafilika katika huu ulimwengu, wa hum la yu'minun, hali ya kuwa wao hawaiamini siku hiyo wala hawaamini mambo hayo. Sasa Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwanza, labda turudi katika hii indhar aliposema wa andhir, alisema wa andhirhum, na waonye ewe Muhammad, wahofishe makafiri wa Makka kama ilivyoelezwa hapo katika Jalalaini. Lakini hii haina maana ya kutaja makafiri wa Makka basi makafiri wengine walioko mpaka sasa wao hawamo, walikuwa wamekusudiwa wale wale wa Makka. Sio katika masala hayo. Meleka, sio hivyo bwana, sio hivyo. Indhari hii likulli mukallafin, Wa hadha al-indharu likulli mukallafin. Atuambia Ahmad Sawi kwamba maonyo haya au kuhofisha huku alikwambiwa Mtume wahofishe wale makafiri wa Maka, ni kwa sababu katika zama zile anao wale wale katika jumla yao. Kwani wewe leo tukikwambia katoe mawaidha mahali fulani, utawatolea mawaidha watu wajao? Unawatolea mawaidha wale ulionao sasa. Lakini hiyo haina maana wasitolewe mawaidha watakao kuja baadaye kwa mawaidha yale yale. Tunaelewana sio uzuri mpaka hapo? Tunafahamiana uzuri? Kwa hiyo haya indhari hii likulli mukallafin inamuelewa, inamuenea kila mukallaf. Mal mukallaf? Mukallaf nani? Wal insanu almuslim albaligh alaqilu, ni mtu aliye muislamu aliyebaligh, mwenye akili, mwenye kufahamu. Ameitwa mukallaf kwa sababu anakalifishiwa sheria. Asema wa innama khassahu almufassiru bi ahli Makkah, hakika si mingineyo amelihusu hilo huyu aliyefasiri hapa kwa kuwataja watu wa Makka, liannahum sababu nuzuliha, kwa sababu wao ndio sababu ya kushuka ile aya. Wale watu wa Makka ni sababu tu ya kushuka ile aya, lakini hukumu inaenea kwa watu wote. Kila mwenye tabia hii, kila mwenye mwenendo huu, huyo ni kafir. Na kama alivyoeleza ile kaida au tunaita dasturi au kanuni ya kiusul inayosema wal ibra bi umumi lafdhi la bi khususi sabab, mazingatio ni kuenea kwa tamko, sio urasimu wa sababu, sio ile sababu maalumu. Ile sababu sio kinachokusudiwa na kuzingatiwa, ni kuenea kwa lile tamko. Kwa hiyo tamko linaenea, linawaenea watu wale wa Maka wakati ule, linawaenea na watu wengine wajao wakati ujao. Kwa hiyo kama alivyosema, kwa kuangamiza, watawaangamiza, wataangamia wote, hakuna mtu atakayebakia. Kwa hiyo fala yabqa hayyun siwa Allah, hakuna kiumbe kilicho hai kitakachosaliwa. Atakayesalia ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lima warad, kwa lile lililokuja, so anna Allah Ta'ala yunadi ba'da inqiradi dunya bi ahliha, Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mwenye kutukuka atawaita au atalingana baada ya kukatika ulimwengu na watu, kwa watu wake. Baada ya kuondoka ulimwengu umekwisha, hakuna chochote, hakuna binadamu, hakuna wanyama, hakuna majini, hakuna malaika, hakuna simizi, maana hakuna wadudu, hakuna chochote, hakuna chochote. Hivi vyote unavyoona wewe hamna, hakuna. Yaani huu ulimwengu kila unavyokaa ujue iko siku itakuwa binadamu hawako, hakuna ulimwengu wa wanyama, ulimwengu wa wanadamu utakuwa hakuna, ulimwengu wa wanyama itakuwa hakuna, ulimwengu wa wadudu itakuwa hakuna, ulimwengu wa majini itakuwa hakuna.
Malaika unaowasikia wewe, malaika watukufu na nini, wote itakuwa hakuna. Ndio maana yule Israeli baada ya kuchukua roho za waja, kisha ikawa hakuna ambaye hakuchukua roho yake, kisha ataulizwa na Mungu, bwana wewe mtuambie, kuna mtu yoyote hivi, kuna kiumbe yoyote alibakia? Sema hakuna, kwa kweli hakuna inshallah. Yala Mbona mimi namuona bado yupo? Mwenyezi Mungu anamwambia Israeli, pia yupo Takuwa nimesahau mahali fulani. Kaambiwa hapana, yupo. Mwenyezi Mungu nifahamishe ni nani huyo? Ni wewe mwenyewe binafsi ndio kiumbe uliobakia, wenzako wote umewamaliza, si umebakia wewe bwana. Wewe umewamaliza wenzako afu asema hakuna. Kwani wewe ni nani? Wewe si kiumbe pia? Dhuqil maut, na wewe kionje kifo. Kisha atajitoa mwenyewe roho. Sasa wakati roho ile imeamrishwa kutoka katika mwili wa Israeli, atapiga ukelele kwa uchungu wa kutoka roho. Wanasema wanazuoni, lau ingelikuwa wale viumbe wote bado wapo hawajafa, wangekufa kwa ukelele wake yeye. Ule ukelele wake yeye ungesababisha viumbe wengine wafe. Umeeleweka eh? Wote wangemalizika kwa ukelele wake yeye. Afu atasema du, wallahi kumbe kifo, roho, kifo kina uchungu mkubwa. Kutoka kwa roho ndani ya mwili kuna uchungu mkubwa sana. Atasema namna hiyo. Bah, ndio, lakini uko unachukua wenzako na wewe yakukute. Sio unachukua ya wenzako tu alafu uone kama umepumzika. Hakuna kupumzika hapa. Anaambiwa Israeli, kuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba viumbe na anaweza akawafanyia atakavyo, na ndio aliwapa uhai, pia anawaondoshia uhai. Yeye ndio Al-Muhyi na yeye ndio Al-Mumit. Zote ni sifa hizo. Wahujui kama Mwenyezi Mungu ana majina 99? Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, ameita mazuri al-husna, kisha akasema ombeni kwayo. Lakini katika majina 99 jina la Mumit limo. Jina la Mumit, Mwenyezi Mungu muuaji, limo. Alafu ni katika yale majina al-husna, katika majina mazuri mazuri, moja ni Mumiti. Leo akipita mtu hapa kama yule simuone muuaji yule, kila mmoja ananywea alafu anamtazama vile. Lakini Mwenyezi Mungu anatakiwa kusifiwa kwa jina lake hilo Mumiti. Anatakiwa kusifiwa kwa jina hilo kwamba katika majina yake mazuri. Ndio namna yake. Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo baada ya kuwa viumbe wote wamekufa, hakuna aliyebaki, Mwenyezi Mungu atatoa mnada akishasema limanil mulku al-yawm, ni wanani ufalme leo? Mwenyezi Mungu anauliza ili ajibiwe na viumbe ambao hawapo, wote wamekwisha. Mwenyezi Mungu kwa ni mutakabbir, anaonesha utukufu wake. Asa limanil mulku al-yawm, ni wanani ufalme leo? Nani mfalme hapa? Kimya. Waliokuwa matajiri hawapo, maskini sana hawapo, mafukara hawapo, majabari hawapo, waliokuwa na nguvu sana hawapo, waliokuwa wamelegea sana hawapo, waliokuwa wafalme hawapo, watu wote wameondoka. Hapa hakueleza, lakini labda tupaeleze sisi wenyewe. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakaa kwa kitambo kirefu sana. Tunazoona umekindana kitambo gani? Wengine wanasema miaka 40. Miaka 40 yenyewe mwajua? Sio miaka 40 ya miezi 12. Ni ile ya kwamba siku moja kama mwaka. Alafu uende mara 360 ndio iwe mwaka. Alafu mara 40. Jalla jalalu. Ni wanani ufalme leo? Kisha atajijibu yeye mwenyewe, kwa sababu hakuna anayeweza kujibu, kwa sababu hawapo.
Na hata kama angekuwepo asingeweza kujibu. Anajijibu Mwenyezi Mungu nafsi yake, anaijibu nafsi yake. Lillahi alwahid alqahar. Lillahi alwahid. Ufalme leo ni wa Mwenyezi Mungu tu, alwahid aliye mmoja, alqahar. Alqahar, mwenye kutenza nguvu, mwenye kufanya mambo pasi ya kutazama radhi za viumbe. Yaani yeye anafanya mambo bila kuangalia radhi za watu, kwamba fulani anataka afanye hivi atasema hivi. Mungu hakuna masuala ya kusema hivi, shauri yako mwenyewe. Yeye akifanya jambo anafanya tu. Hawezi kufanya kwamba ukifanya hivi unajua watu watasema. Al-Qahhar, yeye ana sifa ya Qahari bwana. Alafu ni katika majina yake 99. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Katika majina yake mazuri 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 ni Qahhar. Dhahiri wewe ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamalizia akisema wa ilaina yurjaun, na kwetu sisi watarejeshwa. Fihi liljaza, watarejeshwa kwa ajili ya malipo, kila mmoja ndiye akalipwe sasa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kila mmoja hata kama jambo dogo kiasi gani, likiwa ni jema utaliona, na hata kama ni dogo kiasi gani, kama ni baya pia utaona. Ndio mtu atashangaa siku ya Kiyama, anaonyeshwa mazuri yake na anaonyeshwa mabaya yake. Na kuna hata yale madogo dogo pia anaambiwa ili ulifanya ili fasasha, shangaa, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Jamani, ile daftari limezidi mno, halipuuzi kitu chochote, hata jambo dogo, hata lile liko na mtania jamaa tu pia limeingizwa. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa kuwa kuna mawiano ya aya na aya, na hapa pana mahala tunataka kueleza kisa cha Nabiullah Ibrahim, tukomeshee hapa hapa kwa leo. Alafu kesho inshallah taala Mungu atujalia tukiwa na afya kamili, tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe hayo, tutaendelea na darsa yetu kwa uzuri zaidi ili kuwe na uwiano katika tafsiri yetu. Wallahu waliyut tawfiq.